Zaidi ya wanyama 360 wanasadikiwa kuuawa kila mwaka katika hifadhi ya Mikumi kutokana na mwingiliano wa shughuli za kijamii ambazo zinachangiwa na barabara kuu iendayo nchi jirani ya Malawi na Zambia ambayo inaunganisha mikoa ya kusini kukatiza katika mbuga hiyo. Hayo yamebainika wakati wa ziara ya waandishi wa habari iliyolenga kuhamasisha uandishi wa habari za uhifadhi, ambapo mwongoza watalii kwenye hifadhi ya Mikumi Ibrahim Kasim amebainisha changamoto nyingine kuwa mabadiliko ya tabia nchi na utupaji wa taka ovyo katika maeneo hayo, jambo linalochangia kubadili tabia za wanyama.
Kelele zinazosababishwa na vyombo vya usafiri pia tatizo lingine kwa mbuga hii, pamoja na baadhi ya wanyama kupelekea kubadili tabia zao. Wanyama kama vile jamii ya nyani karibu zote utazikuta muda mwingi sana zipo kando kando mwa barabara zenyewe zikisubiri vyakula ambavyo vinarushwa kutoka kwa abiria.
Wagombea urais au serikali au hata jamii kwa ujumla, swala la uhifadhi wa mazingira limekuwa halitiliwi mkazo. Ndio maana hata ukiangalia kwenye ilani za vyama hawajaliongelea katika upana mkubwa.
Awali waandishi hao walihudhuria semina ya siku moja jijini Dar es Salaam na kuja na mpango mkakati wa pamoja wa kuanzisha jukwaa la waandishi wa habari uhifadhi ili kuwa na sauti ya pamoja katika kuhakikisha suala hilo linapewa kipaumbele na linaungwa mkono kwa pamoja na jukwaa hilo.
Hifadhi ni kwa ajili ya wale ambao wamepewa majukumu ya uhifadhi kama TANAPA, Ngorongoro na wengine. Lakini sisi pia kama waandishi wa habari nafikiri wakati umefika kwamba tunahitaji pia kuingiza jitihada zetu.
Tulichokipata hapa waandishi wa habari, naamini kitafika kwa uzito na kwa usahihi kwa jamii.
Na imani mchango wa wanahabari unahitajika sana ili kuwezesha jamii kujua kwamba uhifadhi ndio unapelekea mambo yote katika utalii, katika utunzaji wa mazingira, lakini hata mabadiliko ya tabia ya nchi.